Katika kuelekea wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, Jeshi la Polisi kupitia kikosi chetu usalama barabarani tumeamua kupitia na kuwaona wagonjwa na majeruhi wanaotokana na ajali za barabarani. Na leo bahati nzuri tuko hapa katika hospitali ya MOI ambayo ni maarufu kwa ajili ya kupokea wagonjwa na kupatia matibabu wagonjwa waliotokana na ajali, na tumeweza kuona wagonjwa hao, tumezungumza nao. Wengi wao wanaendelea vizuri, na kwa kweli niweze kusema kwamba ajali za barabarani zinaleta madhara makubwa. Baadhi yao wanapata majeraha, vilema na hata mara nyingine kusababisha vifo. Lakini tunashukuru madaktari ambao wagonjwa ambao wamekuwa wakiletwa hapa wamekuwa wakipata matibabu mazuri chini ya usimamizi wa madaktari wao. Tumeona afya zao zinazidi kuimarika. Isipokuwa nichukue fursa hii katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, tunazidi kutoa msisitizo mkubwa zaidi watumiaji wote wa barabara, huenda kwa miguu, bodaboda, madereva wetu wafuate kanuni na sheria zinazoongoza barabarani. Vinginevyo madhara ya ajali ni makubwa sana. Ni imani yetu kwamba katika wiki hii watu watazingatia elimu yote ambayo itatolewa, lakini vile vile magari mabovu yataondolewa kwa sababu yatakayokaguliwa na kuonekana hafai tutaondoa barabarani. Kwa hiyo nishukuru sana uongozi wa hospitali ya Rufaa Muhimbili kutupa nafasi ya kuona wagonjwa wanaotokana na majeruhi wa ajali za barabarani. Tulipata fursa vile vile ya kwenda katika kitengo cha uangalizi maalum pale MOI, na tuweza kumwona mgonjwa aliyepata majeraha kutokana na ajali ya basi la mwendokasi na gari dogo. Tumeona anazidi kuimarika vizuri. Madaktari walituambia kwamba alikuja akiwa na hali mbaya, lakini jitihada zilifanyika. Madaktari wenyewe pamoja na manesi wao wauguzi wamejitahidi kadri walivyoweza na kadri ya utaalamu wao, mpaka tumemkuta na hali nzuri, anaweza kupumua. Ameongea maneno machache na madaktari wamesema tusimsumbue sana, lakini tunashukuru kwamba na yenyewe yale ni madhara pia yanayotokana na ajali za barabarani.
Kwa jina naitwa Fidelis Minja, mkurugenzi wa huduma za uuguzi katika taasisi ya mifupa MOI. Leo tunawashukuru ndugu zetu polisi wameweza kututembelea kuja kuangalia majeruhi mbalimbali tunaowapokea, especially katika kipindi hiki cha wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Ni kweli sisi kama taasisi ya mifupa MOI ambao tunapokea majeruhi wengi kutoka sehemu mbalimbali, jukumu letu kwanza ni kumhudumia mgonjwa ili kumtoa katika ile hatari ya kupoteza maisha, alafu mambo mengine tena yanafuata baadaye.
Na kulikuwa kuna tukio la ajali na yule mgonjwa, pengine mmempatia huduma kwa kiasi gani na hali yake mnaionaje kwa hivi sasa nyinyi kama wataalamu?
Hali ya mgonjwa tulivyompokea na sasa kwa kweli anaendelea vizuri. Kwa mara ya kwanza alivyokuja alikuwa katika hali ya hatari. Sisi kama jukumu letu tuliweza kumhudumia, akaenda chumba cha uangalizi maalum ICU. Alikaa ICU na hali jinsi ilivyokuwa ikiendelea vizuri, tuliweza kumtoa ICU tukamleta tena kwenye chumba cha uangalizi maalum ambao tunasema ni step down ya ICU, ni HDU. Kwa alikuja HDU na sasa yuko HDU. Hali yake inazidi kuimarika na anaendelea vizuri. Kadri muda utakavyozidi kwenda, basi tutamhamishia wodini.